Naam, shukran na karibu mtazamaji katika runinga ya RTV. Natumai ubuheri wa afya hapo ulipo na upo tayari tukujuze habari na matukio mbalimbali yaliyojiri mchana kutwa. Lakini kabla ya hayo tupate vidokezo.
Mjadala wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua sio siri tena. Elimu ya juu hapa nchini Kenya yakumbana na changamoto za kifedha. Mgomo wa wahadhiri waendelea na hivi sasa waingia siku ya tano. Jina langu Neptune Kantel.
Langu jina ni Grace Favored.
Elimu ya juu hapa nchini Kenya yakumbana na changamoto si haba. Vyuo vikuu na vya kiufundi vinazidi kulalamika zikitaka suluhu mwafaka.
Naam, chuo kikuu cha kiufundi cha Nyandarua kimeshiriki maandamano wakilalamikia hali hii. Mwanahabari wetu Lucy anatujuza zaidi.
Elimu ya juu ya Kenya yakumbana na changamoto kwa sababu ya kundi ambalo limechangia wanafunzi na wahadhiri wakidai haki zao. Chuo cha kiufundi cha kimataifa cha Nyandarua, wanafunzi waandamana baada ya kufutiliwa mbali kwa pesa za ufadhili na kuongezwa kwa karo. Rais wa shule John Eric alisema ya kwamba maandamano yalitokana na kutupiliwa mbali kwa pesa za ufadhili ambazo wanafunzi wengi huzitegemea. Pia alieleza ya kwamba chuo kilianzisha ada isiyofaa. Wanafunzi wengi walilalamikia ongezeko la ada kwa kiwango cha 30,000. Waliongezea ya kwamba chuo kimezuilia wao kufikia lango lao. Kufuatia hili tukio la mgomo katika chuo cha kiufundi cha kimataifa cha Nyandarua, usimamizi umehakiki hali na kushauriana na washikadau na kutoa uamuzi wa kufunga chuo hicho. Nikiripotia RTV kutoka kaunti ya Nyandarua, langu ni Nekesa Lucy.
Michakato ya siasa humu nchini yazidi kukita mizizi huku mjadala wa kumbagua naibu wa rais Rigathi Gachagua kutoka kwenye hatamu za uongozi.
Mwanahabari wetu Charity Mwangi na taarifa zaidi.
Mwendo wa mjadala wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua sio siri tena, kwani seneta wa Tana River Danson Mungatana amemwandikia barua spika wa seneti Amason Kingi akiomba kuleta mjadala wa kutokuwa na imani na naibu wa rais. Danson Mungatana anaomba seneti kuchunguza mienendo ya naibu wa rais. Mswada huu utapita ikiwa maseneta 47 wataitikia kwa pamoja kumng'atua makamu wa rais. Ikiwa kamati ya seneti itapata kuwa mswada huo sio wa kuaminika, basi naibu wa rais ataendelea kushikilia ofisi. Ikiwa kamati ya seneti itapata kuwa mswada huu si wa kuaminika, basi naibu wa rais Rigathi Gachagua ataendelea kushikilia ofisi. Nikiripotia RTV kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu ni Charity Mwangi.
Mgomo wa wahadhiri waingia siku ya tano hii leo. Hapa jijini Nairobi, wahadhiri wanaikashifu tendo la polisi la kutumia nguvu kupita kiasi kwa kuwarushia vitoza machozi.
Mwanahabari wetu Boniface Wachira anatujuza zaidi.
Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu waingia siku ya tano tangu uanze. Hata hivyo, wahadhiri wamelaani kitendo cha polisi kutumia nguvu kuwadhibiti waandamanaji. Hii ni baada ya kisa cha polisi jijini Nairobi kuwatawanya wahadhiri waliokuwa wakiandamana kwa kuwarushia vitoza machozi. Takriban wahadhiri 21 waliweza kukamatwa na maafisa wa polisi jana jijini Nairobi. Wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu wanamtaka Waziri wa Elimu Julius Ogamba kutekeleza matakwa yao kikamilifu. Nikiripotia RTV, majina yangu ni Boniface Wachira.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba shughuli za masomo zimesitishwa katika chuo kikuu cha kiufundi cha kitaifa cha Kabete baada ya kuwepo kwa mgomo wa wanafunzi wakilalamikia ongezeko la karo mara kwa mara. Wanafunzi wote wamelazimika kurudi manyumbani hadi wakati mwelekeo mpya utakapotolewa.
Si kawaida katika maisha ya Kikristo mtu kufanya jambo bila kumhusisha Maulana. Hii ndio iliyokuwa sababu ya mwalimu mkuu wa shule ya Maji Marefu kumwalika kasisi ili kuwakabidhi wanakidato cha nne mbele za Mwenyezi Mungu. Wahenga na wahenguzi hawakukanyaga chechele wala kuchana nywele zetu kwa mfupa waliposema kuwa kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho. Basi nachukua fursa hii kukushukuru mpenzi mtazamaji wa RTV kwa kufuatilia habari zetu za kila siku. Jina langu ni Neptune Kantel. Tukutane Siku nyingine, wakati kama huu.
Langu jina ni Grace Favour.